Hii ni Habari Kwanza.
Lindi mpo? Lindi mpo huko juu? Lindi mpo kulia kwangu? Lindi mpo mbele yangu? Asante sana Lindi, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na Bwana asifiwe sana. Kristo. Asante sana Lindi, asante sana. Ndugu zangu wa Lindi, ninapita pita sana mitaa hii, ila leo ni mara yangu ya kwanza nafanya mkutano na nyie, na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, naomba niwashukuru kwa kuja kwenye mkutano huu. Naomba niwashukuru kwa sala zenu, kwa maombi yenu na kwa misaada yenu katika kipindi hiki cha miaka mitatu ambayo nilipata matatizo makubwa sana. Nawashukuruni sana. Tumshukuru Mungu kwamba aliniepusha na hayo waliokuwa wamenipangia hawa mahasidi. Tumshukuru Mungu ametukutanisha tena. Sasa ndugu zangu, tuko kwenye uchaguzi mkuu, na kwa sababu tuko kwenye uchaguzi mkuu, tunatafuta viongozi wa taifa letu na tunatafuta viongozi wa kata zetu, halmashauri zetu, tunatafuta wabunge na tunatafuta rais wa nchi yetu. Kwa kipindi kama hiki, ndugu zangu, kipindi cha uchaguzi kinatakiwa kiwe kipindi cha mazungumzo, kiwe kipindi cha majadiliano, kiwe kipindi cha mikutano, kuwe na uhuru wa watu kujadiliana juu ya aina ya nchi wanayotaka kuijenga, juu ya aina ya viongozi wanaotaka kuwa nao. Kwa kipindi cha uchaguzi mkuu kinatakiwa kiwe na uhuru mkubwa sana. Hivyo ndivyo ilivyo katika nchi zote zinazojali demokrasia na zinazojali maendeleo yao na zinazojali uhuru na haki za watu wao. Kipindi cha uchaguzi mkuu kinakuwa kipindi chenye uhuru mpana zaidi na haki pana zaidi za kuzungumza, za kujadiliana, za kukutana kuliko kipindi kingine chochote. Ni tofauti sana hapa kwetu, ni tofauti sana hapa kwetu. Leo hii huu mkutano wa hapa Lindi kwenu ulitakiwa uwe mkutano wangu wa sita kwa siku ya leo. Mkutano wa kwanza ulitakiwa uwe Mkuranga, Pwani. Baada ya Mkuranga tulitakiwa twende Kibiti. Kutoka Kibiti twende Ikwiriri, Rufiji. Kutoka Rufiji mkutano wetu wa nne ulitakiwa uwe Somanga, Kilwa Kaskazini. Wa tano Kilwa Kivinje. Wa sita ndio ulikuwa uwe hapa. Na katika siku ya leo tulikuwa tukiondoka hapa Lindi tunaenda Tandahimba, Newala, Masasi, na ngoma hii tungeimalizia Nachingwea kwa siku ya leo. Sasa kwa sababu tunaishi katika Tanzania ya Magufuli, kwa sababu tunaishi katika Tanzania ya Magufuli, tumeamkia leo airport ili tuanze safari, maneno yakaanza, maneno yakaanza. Huyu pilot wetu kawasha ndege, tunataka kuondoka, Zima, njoo ofisini, kuna habari. Alipokwenda ofisini pamoja na mkuu wa msafara, akaambiwa kwamba huwezi ukaenda Mtwara, Newala, Masasi na Nachingwea kwa sababu kuna kimbunga. Nimekosea kidogo, naomba nisahihishe, naomba nisahihishe tafadhali. Ulimi umeteleza kidogo. Alivyoenda akaambiwa huwezi ukaenda, ratiba yako inasema uende na Nachingwea na Nanyumbu, huwezi ukaenda na Nachingwea wala Nanyumbu kwa sababu kuna kimbunga. Kimbunga na Nachingwea, jamani, na Nachingwea si huko porini huko, na Nanyumbu si ndio njia kwenda Tunduru? Akaambiwa kuna kimbunga, tunampenda sana mgombea wetu wa urais, hatutaki apate matatizo. Mnanipata? Wakavutana vutana pale, akasema basi sawa, twende tukamweleze mheshimiwa, mimi niko kwenye ndege. Wakaja wakaniambia, bwana, hatuwezi kwenda Nanyumbu wala na Nachingwea. Nikamwambia haina shida, haina shida, twendeni Mkuranga na Kibiti na Ikwiriri na Somanga na Kivinje na Lindi na hao maeneo mengine ambapo hakuna kimbunga. Mnanipata? Wakamwambia ili mfanye hiyo safari inabidi wakubwa wafanye marekebisho ya hiyo ratiba kuondoa na Nachingwea na Nanyumbu. Ebo, kwani inachukua muda gani? Si nimesema huko kuna hatari, hatutaenda huko. Mnahitaji ratiba mpya ambayo haionyeshi maeneo hayo. Haya, vinginevyo huruki, wao ndio wenye bunduki hapa. Nanipata? Kapteni wangu na mkuu wangu wa msafara wakarudi tena ofisini kwenda kusubiri ratiba ambayo haina na Nachingwea na Nanyumbu. Ninasubiri kwenye ndege. Wakaenda wakakaa huko karibu saa nzima, wakarudi. Waka kile kimbunga sasa kimefika Newala, Mtwara, Masasi. Kwa hiyo hakuna kwenda kokote huko isipokuwa mnaweza mkaenda Lindi na airport Mtwara. Airport tu. Sasa inakuwaje? Manake ni kwamba ratiba yetu ya leo ikawa imevurugwa kweli kweli. Tukashauriana tufanyeje? Kasema sawa, bado kuna Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri, Somanga, Kivinje, Lindi, twendeni huko. Wakati tunawasha ndege tukaletewa taarifa, Mkuranga wamepiga watu mabomu, wamekamata watu, wamekamata vifaa vya matangazo, watu wametawanywa. Kibiti wamepiga watu, wamenyang'anya vyombo vya matangazo, watu wamefukuzwa, walikuwa watusubiri. Hivyo hivyo Ikwiriri. Sasa ndio hivyo. Sasa na huku kuna kimbunga. Kaambiwa bana, hawataki mkutano ufanyike kwenye maeneo matatu. Wamepiga watu kabla hata hatujafika. Kasema kama watu wamefukuzwa hatuwezi kwenda, tunataka twende tukute watu tuzungumze nao mambo yao na mambo ya nchi yetu, sio? Twendeni Somanga. Tukaondoka na ndege yetu kuelekea Somanga. Tumefika Somanga, tumekuta watu wengi sana watusubiri. Wameandaa mkutano mkubwa, mziki full blast. Mnanipata? Tunashuka, tunakutana na Amekuja akadai tuonyeshe kibali chetu cha kufanya mkutano wa mgombea urais Somanga. Nikamwambia, kaka, kwa utaratibu unaojua wa kampeni hizi, ratiba ya kampeni ya rais inasimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma, sio na mtendaji wa kata ya Somanga, sio na mtendaji wa kata ya Somanga, wala sio na mkurugenzi wa wilaya ya Kilwa, wala sio na DC, wala sio na mkuu wa mkoa, wala sio na waziri mkuu Majaliwa, wala sio na rais. Inasimamiwa na tume. Nanipata? Yule kijana inaelekea ana nguvu sana, manake alikuwa anawaamuru mapolisi hawa na nyota zao begani, hakuna mkutano hapa, hakuna mkutano hapa. Sasa tukasema haiwezekani, hatuwezi tukafanyiwa vurugu na mtendaji wa kata ambaye anatakiwa ashughulike na masuala ya kampeni za diwani, mnanipata? Na anashughulika nayo kama tu ameteuliwa kuwa afisa, kuwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Mambo ya kampeni za rais hakaribii hata getini, mnanipata? Lakini tumeanza mkutano, anapiga simu kila mahali, anaamrisha askari waliofundishwa wenye nyota zao, piga piga mabomu, tanya hawa watu. Tukanyeshewa na mvua ya mabomu pale. Mimi niko jukwani nazungumza, watu wana kijiji wanapigwa mabomu na polisi kwa amri ya mtendaji wa kata, kwa amri ya mtendaji wa kata. Ni askari wa Tanzania, askari jeshi la polisi, leo mnaamrishwa na mtendaji wa kata. Tuna jeshi la polisi tena, tuna jeshi la polisi tena. Watu wamepigwa mabomu, watu wakapigwa mabomu, wanawake, watoto, kila mtu pigwa sana. Sasa tukasema hatukuja kwa shari, tulikuja kwa heri. Uchaguzi ni heri, mnanipata? Tukaondoka, tukasema tunaenda Kilwa Kivinje, mkutano wetu wa Kilwa Kivinje, Kilwa Kusini. Tumekwenda, tumefika Kilwa Kivinje, wala hatukuteremka. Manake ukiwa tu juu ya uwanja, watu wanapigwa na mapolisi, wanafukuzwa uwanjani, watu mji mzima, hata mapolisi wanafukuza watu, wapiga watu, vuruga watu. Tukasema kuna jambo kusini, kuna jambo, na hili jambo la kusini hili wenye mamlaka hawataki tulizungumze, wameamua kutuvurugia mikutano yetu yote. Hatukuweza hata kufanya mkutano Kilwa Kivinje.